Kwa majina naitwa Richard Munisi, ni afisa mauzo na masoko kampuni ya Kenfeeders. Mimi nafanya mauzo kwa mkoa wa Tabora, Katavi, Kahama pamoja na Kigoma na wilaya zake pia. Ndio. Na mpaka sasa hivi tuna aina tatu ya mbolea ambazo tayari ziko sokoni. Tuna Ken Booster ya kijani, lakini tuna Ken Mavuno NPK ya maji, lakini pia tuna Ken Mavuno NPK ya unga. Namna inavyofanya kazi mbolea yetu. Mfano nitaizungumzia Ken Booster. Ken Booster kazi yake inakuwa inafanya kazi ya kukuza na kuzalisha mmea. Ambao Ken Booster ninaweza nikawaonesha. Ndio Ken Booster. Kazi yake inakuwa inafanya kazi ya kukuza na kuzalisha mmea. Na inafanya vipi kazi? Inafanya kazi kwa njia ya matawi. Matawi inapeleka kwenye mizizi kisha ndo kazi inapoonekana. Na namna ya uchanganyaji wake, mfano kwenye mboga mboga. Kwenye mboga mboga unakuwa unachukua mili 80 kwa lita 20 za maji kisha unakoroga mpaka utakapopata mchanganyiko wako. Baada ya hapo utapulizia kwenye mboga mboga zako na baada ya hapo utakuwa unaona matokeo mazuri. Lakini pia tuna hii Ken Mavuno. Ni Ken Mavuno ya maji. Kazi ya hii Ken Mavuno, hii ni NPK ambayo inakuwa ina nitrogen pia ndani yake. Kazi yake inakuwa ni kukuza pamoja na kuuzalisha mmea. Mfano hii inakuwa ni nzuri zaidi kwenye mimea ambayo inazaa kama vile nyanya, vitunguu pamoja labda na pilipili na mahindi. Nyie mnafahamu kwamba yani mmea wote ambao unakuwa unatoa maua ndo matunda yanapokuwa mengi. Kwa hiyo ukipiga kwenye mimea ambayo inatoa maua, maua yatakuwa mengi sana, ambao na matunda pia baadaye yatakuwa mengi, kwa sababu mmea wote ambao unatoa maua, maua yanapokuwa mengi kwenye mmea wote ndo matunda yanapokuwa mengi. Kwa hiyo inaisaidia pia kuutolesha maua zaidi mmea ambao unatoa maua. Lakini pia tuna nyingine ya unga ambao nitawaonesha pia. Hii ni ya unga ambao ni ya tofauti kidogo. Ratio yake kwanza ni kubwa kidogo tofauti na hiyo ya maji ambayo hii ratio yake inakuwa ina 20-20, lakini faida kubwa kabisa ya hii ni kwamba una uwezo wa kupiga mmea wako ukiwa kwenye hatua yoyote. I mean ukiwa mdogo kabisa, ukiwa chini, ukiwa kati hatua ya maua, ukiwa hatua ya matunda pia unaweza ukapiga. Na namna unavyotumia kuchanganya hii, unachukua vijiko 4 vya chakula ambayo inakuwa ni sawa na miligramu 40 kwa lita 20 za maji. Ukishamaliza utakoroga. Baada ya hapo utaweka kwenye pampu yako na utapiga. Na ukipiga kwenye mimea hii ambayo inakuwa ni ya kuzaa, baada ya wiki moja tu utakuwa umepata mabadiliko makubwa sana shambani. Ukifika kama ulikuta shamba lako lilikuwa labda pengine halijastawi, halina ukijani mzuri shambani, utakuta tayari shamba limeshastawi sana, kwa sababu inafanya kazi ya haraka zaidi kwenye majani. Yaani unapopiga kwenye majani ndo inapelekea kwenye mizizi, kisha ustawi unaanza kuchanganyika, kwa sababu hii ni ya unga unga. Kwa hiyo ukishaweka kwenye maji inayeyuka haraka na unapata ule mchanganyo haraka zaidi. Kwa hiyo ukishapata ule mchanganyo unaweka kwenye pampu yako unaanza kupulizia. Kwanza hii unachanganya kitofauti. Hapa hivi kuna mfuniko wake ambao unakuwa una mils. Na sisi tunakushauri kwa ile mimea ambayo inakuwa inazaa kama vile nyanya. Huu mfuniko una mils ambao unapima kwa hii mifuniko miwili ambao mfuniko mmoja unakuwa una mils 100, unakuwa na mils 50. Kwa hiyo ili uchanganye kwenye mils, ili uchanganye kwenye lita 20 za maji, I mean utatakiwa kuweka mils 100. Kwa hiyo utapima vifuniko hivi viwili kwenye lita 20 za maji, kisha utakoroga mpaka pale utakapopata mchanganyo wako vizuri, unaweka kwenye pampu yako kisha unapiga, mambo yanakuwa vizuri. Hii Ken Mavuno sisi tunapenda zaidi mkulima anapoitumia ichanganye yenyewe, kwa sababu wakati mwingine wanaweza wakachanganya na sumu na sometimes kuna kuzidiana labda chemical na nini ikapelekea mmea ule kuungua. Kwa hiyo kwa hii Ken Mavuno tunawashauri zaidi wakulima, kwa sababu hii tayari ni ina lesho kubwa sana. Kwa hata mkulima anavyoipiga anavyoichanganya, ina maana inakuwa tayari ni kali. Kwa hiyo tunamshauri apige peke yake kwa ajili ya kuondoa zile sintofahamu. Mkulima anaweza akachukua hii Ken Mavuno akapiga labda na sumu, baadaye mmea wake labda ukaungua au ukafifia, akaja akalalamika akasema kwamba Ken Mavuno yetu labda ilikuwa ina shida au ilikuwa ina changamoto. Kwa hiyo sisi ili tupate matokeo mazuri tunamshauri mkulima wetu apige hii Ken Mavuno peke yake, na kama ana mpango wa kupiga sumu au labda kama mmea wake una changamoto nyingine ya sumu apige sumu kivyake. Mfano kama hii booster, Ken Booster hii hapa. Hii Ken Booster kwa sababu ina nitrogen peke yake, hii ndo tunamshauri achanganye na kitu kama sumu au labda na dawa zingine, kwa sababu hii inafanya kazi haraka zaidi. Yani unavopulizia inakuwa inafanya kazi haraka. Kwa hiyo ukichanganya na sumu, hata kama pengine mmea wako una changamoto labda pengine ya magugu ya nini, umechanganya na ile dawa ukapiga na hii, maanake unavopiga tu kwenye jani inasambaa haraka sana. Kwa hiyo ukipiga labda pamoja na hiyo dawa utapelekea kupata matokeo ya haraka zaidi tofauti na hii NPK. Kwa hiyo kwa booster unaweza ukachanganya, lakini kwa NPK hiyo tunashauri apige ya yenyewe kivyake.
Mimi na swali hapa.
Hii booster mara nyingi tunawashauri kwa wateja wakulima wetu na wateja wetu ambao wanaitumia hii booster. Hii ni nzuri zaidi kwenye kukuza.
Na tunawashauri pia wapige zaidi kwenye mimea kama mboga mboga, ambao mboga ikishakuwa ina maana unachuma unakula. Lakini kuna mimea ambayo ikishakuwa pia inahitaji kuzaa, ambao ndo tunatumia hii hapa, ambao ndo tunakuwa tunatumia hii NPK. Ukitumia hii NPK inakuwa ina nitrogen ndani yake, ambao nitrogen kazi yake inakuwa ni kukuza, lakini pia inakuwa ina NPK ambao ndani yake pia inakuwa ni kuizalisha. Kwa hiyo unapopiga hii Ken Mavuno kwenye mmea wako, hauna haja tena ya kusema kwamba baadaye utakuja uje upige tena maua, mbolea sijui ya maua au mbolea sijui ya kukuzia au ya kuzalishia. Hii inakuwa ni full package. Kwa hiyo mkulima unavotumia hii Ken Mavuno au ukinunua hii Ken Mavuno, unakuwa tayari umeshatoka kwenye changamoto ya mbolea ambayo inakusumbua shambani kwako. Kwa hiyo ukinunua hii inakuwa ni full dose ambayo ukipiga kwenye mmea wako ni mpaka unavuna, unakuwa hauna tena changamoto. Lakini mfano kama hii inafanya kazi ni the same, yani zote ni mbolea, zote zinafanya kazi ni mbolea, lakini utofauti wa hii pamoja na hii, hii kazi yake inakuwa ni kuukuza mmea na kuustawisha, ila hii inakuza pamoja na kuuzalisha mmea na kutanua tunda. Mfano kama ukipiga kwenye tikiti inafanya tikiti linatanuka na kuwa kubwa. Kwa hiyo hii hapa inakuwa ni best zaidi kwenye ile mimea ambayo inakuwa inazaa, lakini hii hapa hivi inakuwa ni best zaidi kwenye mimea ya kukua kama mboga mboga, kwa sababu mboga mboga inapokuwa ina maana unatakiwa uchume, baada ya hapo watu wale mboga. Na namna ya matumizi yake, ukishapiga kwenye mmea wako kama ni nyanya au mboga mboga, kwa hii hapa hivi booster kwa ajili ya kukuzia na kuzalishia, ukishapiga kwenye mboga mboga tunakushauri urudie baada ya wiki 2 mpaka 3. Lakini pia hii NPK kwa ajili ya kukuza na kuzalisha pia tunakushauri urudie ndani ya wiki 2 mpaka 3, ambapo ukirudia ndani ya wiki 2 inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu utakuwa umepata matokeo mazuri zaidi, lakini unatakiwa urudie ndani ya wiki 2 mpaka 3.